Ulichokitarajia sicho ambacho kimetokea. Katika kuhamasisha Watanzania, unaweza kuongea nao nini kuendelea kusupport timu ya taifa ya Tanzania?
Kwa sababu hatuwezi kuwa na nchi nyingine. Hii ndo nchi yetu, ndo taifa letu, hatuwezi kuwa na taifa lingine. Kwa hiyo kama unaposikia timu yako ya taifa inacheza popote pale, ambacho unatakiwa kufanya ni kuiombea heri ipate matokeo mazuri, kuishangilia inapopata matokeo mazuri. Unaposikia iko kwenye uwanja wa nyumbani kama hivi, unakuja unashangilia ipate matokeo mazuri, lakini pia unapokuja uwanjani utarajie mambo yote ambayo yanatokea kwenye mpira, especially matatu, maanisha kuna kufungwa, kushinda na kudraw. Kwa unakuwa unajipanga kwa hayo mambo yote, chochote kitakachotokea. Lakini mara nyingi sana sisi mashabiki huwa tunakuja uwanjani kwa sababu tunataka tokeo hili moja tu, timu yetu ipate matokeo. So utakuwa disappointed pale unapoona haujapata yale matokeo ambayo umeyatarajia, lakini huo ndo mpira.
Sawa, mbali na kupoteza mchezo, mchezaji gani wa Tanzania leo amekufurahisha namna ambavyo amecheza?
Almost wote wamecheza vizuri kwenye viwango vyao ambavyo tunawafahamu. Hivi ndo viwango vyetu vya wachezaji wetu ambavyo tunawafahamu. Wamekutana na timu ambayo ina wachezaji ambao wako kwenye level nyingine. Quality ndo imeamua hii game. Lakini naona Mohamed Hussein, yani safu ya nyuma yote hii, Bakari Nondo, Job, safu ya nyuma wamecheza vile ambavyo sisi tunajua ndo level zao zaidi ya vile ambavyo tunafahamu. Yani wamecheza zaidi ambavyo tunafahamu. Lakini wote wamecheza vizuri, ila ukiniambia nichague, nafikiri hao wanafaa sana.
Kwa kiwango chetu sasa, kwa kumalizia kiwango chetu hichi kwa timu ambazo tumesalia nazo kina Uganda, Niger, tunaona tukipenya kuelekea AFCON.
Nafikiri hawa ambao wamebakia Niger, kama ambavyo unafahamu, tumecheza kwao kule, tumepata pointi moja. Level zetu tunafikiri ziko sawa, hata Uganda level zetu ziko sawa. Tushindwe tu wenyewe labda masuala mengine mengine, lakini naamini kabisa kwenye TFF namna ambavyo wanaandaa timu ya taifa, hizi mechi mbili hizi ambazo za Uganda na Niger ndo zenye pointi zetu ambazo zinaweza zikatupeleka kule AFCON. Lakini kuhusu Algeria nafikiri ni kati ya matokeo ambayo watu wengi walikuwa wanayatarajia kulingana na ranki yenyewe za FIFA, CAF namna zilivyo. Yes.
Asante sana.